Waumini wa dini ya Kikristo wameungana na wenzao leo kote duniani katika kusali ibada ya Pasaka kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo wa Nazareti, huku viongozi wa dini wakisisitiza waumini wao kuchukua tahadhari za kujikinga na virusi vya Corona.
Wakristo wote na waumini wa dini mbalimbali tumekusanyika katika nyumba za ibada kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka. Lakini vile vile pia naomba nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania kwamba tujikinge na ugonjwa wa Corona kwa kunawa mikono na maji tiririka na kuzingatia maelekezo ambayo yanatolewa na serikali. Lakini vile vile ukijikinga na Corona unaikinga Tanzania na unaikinga uchumi wa Tanzania.
Taifa au dunia linapopita katika vipindi vigumu kama hivi, cha kwanza kama Wakristo na kama sisi watumishi wa Mungu, kwanza tunawahimiza Wakristo au na wanadamu wote watulie katika kumsikiliza Mungu na kufuata miongozi ya Mungu. Na kama taifa kipekee, kwanza tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tamko lake na kwa sauti yake kama ni sauti ya kinabii kuona kwamba watu watulie.
Injili zote zinathibitisha. Kwenye Marko wanawake walienda asubuhi na mafuta wakampake, lakini wakakuta amefufuka.